Dar es Salaam Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa hususani kombe la klabu bingwa. Mechi yao wanamaliza mechi yao wanacheza na TP Mazembe, wanaibuka na ushindi wa goli 3-1. Hebu tuiangazie hii mechi kwanza. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans wakati wanaenda kukutana na TP Mazembe, mechi ya kwanza walicheza na TP Mazembe pale Lubumbashi, walipata alama moja. Ina maana tayari ishawajengea confidence kwamba tunapoenda kukutana na Mazembe, Mazembe ni wa kwetu tu. So kilichokuja kutokea, pressing ya Yanga ni hali ya juu sana. Yanga wanakimbia, wana momentum spirit wanapocheza, kila ukiwaangalia Yanga huoni wanaenda kuchoka wapi. Yanga imerudi, Yanga ile ambayo watu mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatamani kuiona. Ukimwangalia mtu kama Mudathir Yahya, basi bwana, alikuwa anafanya kila aina ya cutting katikati ya kiwanja, ulipo mpira na yeye yupo, yani namba 8 yake alikuwa nayo anavyoifanya, yani una enjoy kumwangalia kwa sababu anafanya kila kitu, yani yuko tayari kupoka mipira, yuko tayari kufanya kila kitu ili kuprotect na kuipeleka, ili kuprotect beki zake, kuprotect beki huku nyuma pamoja na namba 6 yake, then kuichukua mipira kuihamisha kuipeleka mbele kwa haraka sana. So kilichokuja kinatokea, Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki. Aziz Ki kama kuna muda watu alikuwa anawaficha watu ubora wake hivi, alikuwa anawaficha ubora alafu anauibua ubora. Yani alikuwa yuko non, lakini non yake ulikuwa unatafuta namna gani ukitafsiri kiwango chake. Je, yuko best performance ama yuko low performance? Hakuwa na quality kubwa, ila alikuwa na quality kubwa. Yote majibu unayapata ndani ya kiwango cha Aziz Ki, anafunga goli. Prince Dube anaweka assist safi kabisa, anamwekea Clement Mzize, anafunga goli. So Yanga wametengeneza ule umoja ambao wana momentum spirit ya kukimbia, kupambana kwa ajili ya maslahi mapana ya Yanga. Wanachokitafuta Dar es Salaam Young Africans sasa hivi ni kwenda hatua ya robo fainali kwenye kombe la klabu bingwa. Ukiangalia kwenye makaratasi huwaoni, lakini ukiangalia kwenye makaratasi vizuri unawaona vizuri Dar es Salaam Young Africans wakifuzu kwenda hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali. Tusubiri tuone, muda ndio utaongea. Wao wanachokihitaji sasa hivi ni kupambana kutafuta alama 6 ambazo zitawafanya wafikishe alama 10. Wanazipataje? Alama hizi wanazipata, wanatakiwa mfunge MC Alger, wanatakiwa waende wakamfunge hapo hapo, uende wakamfunge Al Hilali Omdurman ya Sudani kule Mauritania. So nini kitaamua? Ni wao Yanga. Hatima ya kufuzu hatua ya robo fainali ipo mikononi mwao, ni wao wenyewe wanachanga vipi karata zao kwa kikosi chao. Inaonekana kabisa safu ya nyuma vile vile kiungo cha kati vyote vimeimarika, wote wameingia kwenye formula formation ya mwalimu. Ina maana sasa kinachohitajika sasa hivi ni wao kutengeneza mapambano yaliyo bora, ni wao kutengeneza timu iliyo bora, ni wao kutafuta matokeo wachezaji kwa ajili ya mashabiki wao na kwa ajili ya timu yao. Kitu cha kwanza kinachopambaniwa ni nembo ya Yanga. Kitu cha pili kinachopambaniwa ni nembo ya Yanga. Kitu cha tatu wachezaji wanachokipambania ni nembo ya Yanga, ili wafurahishe mashabiki wao, wafurahishe nembo yao. Vile vile wanachohitaji ni kulinufaisha taifa. Wanalinufaishaje? Kwa ajili ya kutengeneza mapambano kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Hakuna njia nyingine.